Wa kuhifadhi msitu wa Kakamega unaendelea baada ya serikali ya Japan kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa kuanza kujenga ua la kuzingira msitu huo. Kulingana na waziri wa mazingira Soipan Tuya, ujenzi huo ni juhudi za kuendelea kuilinda misitu na kuhifadhi miti asili. Gladys Macharia na mengi kuhusiana na taarifa hii.
Mradi wa kuhifadhi kilomita 117 za msitu wa Kakamega umezinduliwa rasmi na waziri wa mazingira na msitu Soipan Tuya.
Sasa mimi naomba tafadhali, kwa mkono mmoja ninasema tafadhali, nawashukuru kwanza kwa kukubali na kushirikiana na sisi katika kuweka ua kwa forest. Na haitakuwa ua ambayo itafungwa kabisa. Kuna mlango ya kuingilia pale.
Kwa sasa taifa lina asilimia 10 ya msitu huku serikali ikilenga kupanda miti bilioni 15. Katika shughuli ambapo Gavana Fernandes Barasa na mwenzake Wilberforce Ottichilo na viongozi wengine mashuhuri walihudhuria, Gavana Barasa katika hotuba yake alipongeza hatua hiyo.
The national government na katika huu mradi wa kufence forest yetu ya Kakamega, I've just been having a conversation with Waziri Soipan, and you have agreed that she's going to at least present our request to our president so that we can also get more partners to help us fence this forest.
Kutoa shukurani kwa serikali ya Japan ikipitia kwa UNDP kwa kutoa pesa ambao tumeanzisha kuweka ua. Lakini sisi kama wenyeji county government ya Kakamega na Vihiga tumesema tutaweka pesa ili tuhakikishe kwamba huu msitu unalindwa.
Aidha, serikali imeapa kuendelea kupanda miti ili kukabiliana na athari za ukame na mabadiliko ya tabia nchi.
Ni lazima tuweze kusawazisha ile benefit ambayo tunataka kupata kwa msitu, tusawazishe na ile jukumu ambayo tuko naye kuhifadhi msitu. Kwa sababu tukiongelea maneno ya kuni, kila mtu anaelewa ya kwamba ni muhimu. Tunajua hii msitu ya Kakamega inapatikana asali pale ndani ambayo inafaidi wananchi.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.
Naam, naona mwenzangu.